Mheshimiwa Rais akatoa amri ya kwamba hata ikiwa bei ya diesel na petroli itapanda, bei ya mafuta taa isipande hata kidogo. Kwa sababu bei ya mafuta taa ni ile kitu wananchi wa kawaida wanatumia kila siku.
Nyamaza.
Trevor, when the first missile landed in the Gulf Peninsula, I knew the next headline will be the looming fuel crisis. Actually, this is late.
You expected
What do you think is the solution to the rising cost of fuel, which, as you know, drives the cost of a number of other products?
I think the first thing that we need to do is to look at the taxes. Because 50% almost of the cost of fuel in Kenya is taxes. I think it's time as a country we looked at, I think there are 15 different taxes on fuel. And I think it's time we relooked at how else do we raise revenue.
Fare Nairobi, Kutoka town mpaka Ruaka 150. 150. Kutoka town Baronga Foso 400. Nakati kama umetoka Nairobi ukaenda Nakuru, them days, you know, the good old days. But you know what's funny about economy is that mafuta imepanda but mshahara haijapanda. So unapanda hiyo nduthi, mtu wa nduthi anakuambia nilipe pesa fulani juu mafuta imepanda, but yeye understand wewe mshahara yako haijapanda, iko vile vile. Mnaelewa hiyo graph? Ina make sense? Anyway, mjue sahii nyanya moja inasimama at 30 bob.
Sasa KCC inalipa on time na tumewaambia walipe shilingi 50,000 kwa lita moja. And they have done so for the last 5 months.
Yaani maandamano tunaweka kwamba fueli ya mafuta ishuke chini ama William Samoei Ruto ashuke chini. So kesho tutakuwa CBD na kitu tutakuwa tuna announce mafuta, bei ya mafuta ishuke. Isiposhuka Kasongo ashuke. So kesho tuko hapo CBD guys, katakuwa mbaya na katanuka. Hey, katakuwa si tafadhali. Ruto sisi hatukutambui na hata tukujui. Kitu tunakuambia ni one term movement. Ni uende Sugoi ama uende binguni.
To start with, is a coward. Ameenda juzi hapo Mandera. Na alikuwa anajigamba hapo, oh, mimi naona mwingine ananitisha, mimi ni rais, unanitisha, mimi ni rais. Nini najigamba? Hapo kulikuwa na balloons na nini. Balloon moja kwa sababu ya jua ikapasuka. Huu jamaa anajikojolea akitoroka. Oh, don't be worried. Don't be worried. Don't be worried. Mimi tumeketi naye hapa na yeye ameketi hapo. Nimemsomea 28 minutes. Ameketi hapo. Aketi hapo 28 minutes. Amekunywa maji chupa 16. Namwambia. Because mimi namjua. You know I know him.
If you are saying yes, say one time. Simama juu.
Wewe jaribu kuniambia two term na mafuta ni 246. Shaitani. Ukitaka kunikasirisha niambie two term na mafuta ni 246.
Ati sasa Wamunyoro amemtuma Methu, Senator Methu aende UK Atangulia aende UK na hii kierere yote ataenda kutafutia yeye watu huku, aende kuongelesha watu wa kwenda kuongelesha. Sikia bwana, hata WhatsApp group ya huko UK ya Wakenya wametafuta ile sasa ya Wamunyoro kwanza ya Mlima ndio wakuja akaribishe. Hey!
Na hawa sasa ndio wanakimbia hapa, Kasongo sijui nini, must go.
God have mercy upon us.
Sijui nini. Sasa anyway, si tuimbe ile wimbo Bwana u sehemu yangu. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe.
Aha. So a party will emerge. The first thing is to rally the country around a generational call for change. This is a generational call for change. And Sifuna has come out as a star. Let us give him an opportunity.
Mtu hana akili ya kupanga barabara ya kwenda kwake. Atapata wapi akili ya kupanga barabara ya kuja kwako? Na hawa sasa ndio wanakimbia hapa, Kasongo sijui nini, must go sijui nini.
Continue.
Makenya. Si ndio? And I also want a person mwenye ataongoza nchi yetu mwenye ako na akili.
Aha.
Sio mtu mjinga. Kwa sababu mtu mjinga atatuzamisha sisi wote.
Huyu mtu ni mmoja lakini amebeba maroho zote mbaya za watu wa Biblia wenye walikuwa na roho mbaya zote, yeye peke yake amezibeba. Hata I think after Judas Iscariot betrayed Jesus, hata I think hakujinyonga. Jesus Iscariot did hang himself. Alitupwa Kenya na ndio huyu mwenye anatusumbua. Aro. Nyanya amepandisha nyanya 350. Diesel hivyo hivyo ameongeza na 250. Iwe nini? Kwani anataka si tuende wapi? Aro. Wenye hata ule mwenye Yesu alisave, I think alitupwa Kenya tu, huyo huyo tu mtu mmoja. Cain who killed Abel, huyo huyo I think bado tu ni huyo mjamaa tu mwenye ananini huyu anakonda mwenye anatuongoza vile anataka.
Twende, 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 twende. Nenda. Unaishia. Tao, tao, Nyayo. Tao. Ngapi, ngapi? Nyanya mbili, nyanya mbili. Bro, wacha. Wewe unaishia? Nyanya mbili tu. Nyanya mbili sawa. Fika bro, bro. Tumefika, tumefika hapa ndio Nyayo. Hapa ndio Nyayo. Lipa, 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 lipa.
Bungoma is the only county in Kenya that you are building a smart city. Jesus. Hakuna ingine, na mlipokuja niliwaambia ghorofa 24. Five blocks. Hata ukisimama juu unaona Tororo, ukisimama juu unaona Eldoret, ukisimama juu unaona Lake Victoria. In Bungoma. Smart city, full with malls zenye watu watafanya biashara zao.
Wacheni niwape context. Walikuwa, I guess it was a function or something. Na ilikuwa ni function ya mtu wa two term. Akakataa nani watu wa one term wafanye nini? Waongee. And Njeri goes there, akachukua microphone na aka fight for her position. Na akaongea, aka fire up. Yo, you know I've never seen her in her element, but guy. Okay, imenipatia goosebumps. Ameongea akasema sisi hatununuangi uoga. Na date 16 ni kufinish kumalo. Karao ti mbere.
Ai. Ai, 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 ai.
Naomba tu tafadhali, kabla sijaongea, munikubalishe nipige nduru. Just one nduru. Woo! Haya. Unaona hizi hapa 90 billion.
Hizo 90 billion ni expenditure ya presidency ya Uhuru ya miaka 10. Miaka 10. Sawa sawa, term mbili kama zimeisha zote, hiyo ndio expenditure ya 90 billion. Kwa wale ambao hamuelewi nini inaendelea, hii hata term ya kwanza haijaisha. Term ya kwanza haijaisha, tuko 89 billion na inasemekana kwamba inaweza fika 100 billion by July, by June hii mwaka yenye tuiko. Hile pale ni term mbili, total ya term ngapi? Mbili. Hii ni term moja yenye haijaisha bado, haijaisha. In other words, kwa wale ambao hamuelewi, ni ya kwamba tuna dhahumio, ni mtafuno ambao haujawahi onekana.
We? Watu wa Mount Kenya wanatoa kura wapi bwana? Hey! Mlisikia IEBC ikisema wanatarajia 7.5 million voters from Mount Kenya. Ya. Ni noma. Ni hatari. 2027 presidential election determining factor ni Mount Kenya. Mnasema Wasomali wanazaana. Mount Kenya wameamua.
So many people are fond of reminding me that I am soon going to retire. And I want to tell them I have not forgotten. And it has not come sooner. I will be very, ladies and gentlemen, that is not very important news. No, it isn't. Because it's telling you I have been around and I'm going to retire, but I will be around. And therefore, it is not the thing that is worth noting. What we really want to have from you, the citizens and visitors of this country, is that you should continue this rate of development. This rate. Think of building the next city and think of the next road to which part of Kenya. And think of what you would like to see happen to Kenya. When we took over, we talked about beginning to develop education so that these children, all of them, regardless of the status, you cannot begin to celebrate little things, just little things you do and you celebrate. No, don't be too fond of celebration. Let us decide to get this development here. Let us get the people who are planned to be in the map we saw there.
2027 Kalonzo aende asiende? Sorry, Kasongo aende asiende? Kalonzo oye!
Unajua watu wa two term ni kama watoto wenye wamezaliwa wenye hawajui maisha. Sasa sisi watu wa one term tunafaa kuwafunza juu hawajui maisha, hawajui maisha ya kesho, hawajui maisha ya baadaye, hawajui kama wako na mandugu, hawajui kama wako na masista, eh? Hawajui kama kuna watu wengine wenye ni wa muhimu kwao watateseka, unaona? Sasa ni watoto wadogo, sasa ndio maana nakwambia hawajui chochote, hawaoni chochote. So sisi watu wa one term tunafaa tuwafunze, sawa? Wajue maisha pia.